Bwenzi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana, mimi nikikuonaga mara zote huwa na enjoy by the way, yani huwa nafurahi sana kwa sababu ni kijana ambaye naona future yako ni kubwa mno.
Sahihi, sahihi.
Mimi nakutabiria kiuhalisia kwenda kucheza ligi kubwa kama PSL, Egypt huko, Wydad Athletic huko Morocco. Wewe unaliona hilo?
Kila kitu kina muda. Mi huwaga siku zote na karma yangu ipo kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akihitaji kila kitu kifanikiwe, tunaweza kufika popote. Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa kufika wewe wapi, sababu na muda wake. Yeye ndo huwa anaamua kipi kifanyike kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na imani tutafika popote pale ambapo panastahili sisi kufika.
Na vipi issue yako ya kule South Africa ilikuwaje kwaje ndugu yangu? Manake tulitarajia kukuona South Africa kule ukiwa miongoni mwa wachezaji kutoka Tanzania kucheza ligi ya South Africa.
Hiyo issue siwezi kuizungumzia kwa sababu kwanza iko nje ya management yangu kwa sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia kwa kiasi chochote. Management naamini wao ndo watakaozungumzia hiyo issue.
Na ile timu ya South Africa walikuona ama managers ndo wali approach kule kwamba tuna mchezaji fulani na fulani?
Tulionekana, tulijitoa kidogo ndio maana tukaonekana. Kwa hiyo ndio maana hivyo vilitokea.
Bwana Selemani Salim Bwenzi, kuna hii issue ya timu ya taifa bwana. Watu wengi watarajia kukuona timu ya taifa kwa ile performance ambayo uliionyesha, japo wengine wanasema sijui experience, lakini watu watarajia kukuona. Kwako binafsi pia ulitarajia kuitwa timu ya taifa ya Tanzania kwa kile ambacho ulikionyesha?
Hakuna mtu ambaye atarajii kwenye hilo, lakini kama ninavyozidi kuzungumza kila siku, karma na muda. Hata hapa nilipokuwa, Mwenyezi Mungu ndo amenifanikisha kuwa hapa kwa sababu ya uwezo na jitihada zangu ambazo nazitoa. Kwa kila sehemu mimi na imani ambayo nitapaswa kuwepo, Mwenyezi Mungu akihitaji niwepo, nitakuwepo. Ukiona hiyo sehemu sipo, wakati wangu bado haujafika. Ukifika kila sehemu unapaswa kuwepo, nitakuwepo.
Unahisi itakuchukua muda gani kuitwa timu ya taifa? Kwa wewe namna ambavyo unaji-assess, unavyojichunguza, kwa muda gani unahisi timu ya taifa tutakuona?
Mimi nimekuzwa kwenye misingi ya dini, kwa hiyo sijui kesho yangu iko katika wakati gani na muda gani. Kwa sababu hata hapa ambapo nilipokuwa sasa hivi nipo, nilikuwa sitegemei kama nitafika na sikujua kama ni muda huu. Kwa wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana kwangu. Kwa kila kitu kinatokea Mungu anapopanga na kusema bwana, huu ni muda wako wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo muda utakapofika na nyakati zake, tutakuwa kila sehemu ambayo inawezekana kuwepo.
Manake kuna chani hapa, kuna AFCON mwaka huu huu. Selemani Salim Bwenzi tutarajia kumuona hapo, dua zikiwa nyingi.
Jitihada, jitihada na kujitoa, na Mwenyezi Mungu akiweza kunifikisha kama hivi sasa hivi nilipofika na uwezo huu ambao amenijalia kuwepo nao, mimi na imani tutakuwepo kila sehemu yani. Sio chani tu, kila sehemu ambayo itapaswa kuwepo tutakuwepo. Muhimu tu niendelee kujituma, nisipagawe na sifa ambazo zipo mbele yangu, yale ambayo naambiwa sijui nafanya vizuri sijui nini, mi bado kwenye kufanya vizuri bado, lakini nipo katika kujitengeneza ili kuwa katika kile kizuri. Kwa hiyo bado najitafuta kuzidi kuwa mzuri zaidi ya kile ambacho kwangu kipo kwa sasa hivi. Kwa kipindi cha mapumziko nimepumzika vizuri nyumbani na na imani tunaenda kuendelea kufanya vizuri katika kile ambacho tulikitengeneza. Mi kwangu kila mechi ambayo niliimaliza nyuma yangu ni deni. Kwa kuna madeni ambayo nimeacha. Kwa hiyo natakiwa madeni yote niyalipe. Na nayalipa vipi? Mechi tarehe 4 inayokwenda mbele yangu natakiwa nilipe kile ambacho nilikiacha nyuma, kiwe kizuri zaidi ya hicho ambacho kinatafutwa tarehe 4.
Hivi position ambayo unacheza winga, winga hatari, winga machachari, ni winga gani kutoka timu nyingine ama hapa Tanzania kwenye ligi yetu unasema huyu ni hatari, ni untouchable, yani unamkubali yani?
Changamoto zipo kwa wachezaji wengi, si hujua tuko tofauti tofauti. Mimi naweza kusema nipo tofauti na mtu fulani, lakini yeye akawa amenizidi. Si wachezaji tumezidiana vitu vidogo sana katika position zetu. Kwa hiyo mimi naamini wote tuko sawa kwenye kile ambacho kinachezwa, lakini wao professional yao iko juu kuliko ya kwangu mimi. Mimi ndo naitafuta iwe nzuri zaidi ya kwao. Nikizidi kuwa katika hichi kiwango ambacho ninacho, na imani nitafika katika vile vipengele ambavyo wao pia wanavyo. Muhimu tu kujitoa na kujituma, lakini sote mimi na imani tuko sawa.
Ila winga gani ambaye kidogo unamtazama kama role model?
Kwa Tanzania mimi nawatazama wote. Wote.
Nawatazama kwa sababu wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kila anayefanya vizuri nachukua cha kwake kidogo ndio kinanipa faida katika sehemu ambayo nipo.
Ila kuna yule ambaye ukimtazama unasema yes, unajifunza si dhambi.
Mimi sina best. Kila mmoja kwangu the best. Yaani kila ambaye anafanya vizuri katika ligi ya Tanzania, mimi kwangu the best, kwa sababu kuna wakubwa wengi ambao wako nyuma yangu na wako mbele yangu na wanaangalia kile kizuri ambacho mimi pia nakifanya. Kwa hiyo na wao pia wananiambia dogo, endelea kukaza. Kwa hiyo kila anayenipa mawazo mazuri na kunifanikisha kuwa katika sehemu nzuri, wote mimi kwangu ni the best.
Nimalizie kidogo hapa swali la mtego, nikusikie. Leo hii Selemani akatua Simba, Yanga ama Azam, Singida Black Stars, unaweza ukaanza moja kwa moja kwenye wale wachezaji ambao wapo.
Kujitoa tu, sehemu yote inaweza kuanza. Kujitoa tu.
Simba ukienda unaanza,
Kujitoa tu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Mwenyezi Mungu akikupangia karma yako iwe katika sehemu nzuri, ukijitoa tu unakuwa bora, unaweza kufika katika sehemu yoyote ambayo inaweza kufika.
yaani Yanga pale pa.
Ni kujitoa tu, wao wanajitoa na wanabebwa na ukubwa wa timu ambazo wanazo, na sisi pia tunajitoa. Kujitoa tu, hakuna kitu kingine ambacho Mwenyezi Mungu anaweza kufanikisha kama hujajitoa. Hata ukiwa Simba, ukiwa Yanga, kama hujajitoa huwezi kucheza. Kwa hiyo ni kujitoa na kuwa bora, inaweza kufanya ukawa sehemu yoyote.